Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia taarifa ya hizi kamati mbili, kamati ya Katiba na Sheria, kamati ya Sheria Ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla hoja zote za kamati naziunga mkono, japo kuna baadhi ya maeneo nitaongezea ushauri wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ni madai na usuluhishi. Madai na usuluhishi. Serikali yetu imekuwa ikiendesha kesi mbalimbali za madai na usuluhishi kitaifa na kimataifa. Na tulipewa taarifa kwamba, na mwenyekiti, labda kwa kwanza mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria, na tulipewa taarifa kwamba serikali imeweza kuokoa trilioni 13.33, trilioni 13.33 katika haya mashauri ya madai na usuluhishi yaliyokuwa yakiendeshwa kitaifa na kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango hicho ni kikubwa, lakini pia ni cha kupongezwa kwa serikali kuweza kuokoa matrilioni hayo ya shilingi ya Watanzania katika madai na masuluhisho yaliyokuwa yakiendeshwa sehemu mbalimbali. Sasa changamoto moja tu, imeletwa, kiwango tu ni cha fedha, lakini bango kitita sasa linaloeleza kwa kina ni kesi gani zilifunguliwa mwaka gani, kwa mkataba gani, juu ya nani, tulishtakiwa na kampuni gani mpaka tukaokoa hizi fedha, ili tuweze kujua kwanza tuliingiaje kwenye mikataba hiyo na mpaka leo tumeendesha kesi ya madai na kesi tumeendesha mashauri ya madai na mashauri ya usuluhishi. Lakini la pili, serikali haijatuambia katika kipindi hiki cha ripoti hii wakati inawasilishwa ni mashauri mangapi ya madai na usuluhishi ambayo serikali imeshindwa na yalikuwa kwenye maeneo gani, tulikuwa tunashtakiwa nini, ni fedha kiasi gani tulicholipa mpaka sasa hivi. Hii itatuwezesha wabunge kufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani bunge hili likawa linaletewa tu tumeshindwa kesi mahakamani. Mmeshindwa kesi hiyo juu ya nini? Mmeshindwa shindwaje? Na lazima uwepo utaratibu mzuri wa kuwa wanawasilisha haya mashauri. Kama sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwamba ndege yetu moja ya Airbus imekamatwa juu ya mkataba mbovu, imeshikiliwa kwa sababu tunadaiwa. Sasa hilo nalo tunapaswa tuelezwe hatima ya hiyo ndege yetu mpaka sasa hivi ikoje.
Utaratibu, Mheshimiwa.
Lakini pia
Kuhusu taratibu, nimekuona mwanasheria wa serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 71. Shauri analoliongelea Mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina kuhusu kukamatwa kwa ndege bado liko mahakamani, kwenye mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kiuwekezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 71 ni shauri ambalo haliwezi kuwa na sifa ya kujadiliwa kwa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unilindie muda wangu. Sijadili, lakini bunge hili linalo haki ya kupewa taarifa kama alivyoisema sasa hivi, ambayo haina siri yoyote. Tujue, unaambiwa tu ndege imekamatwa, ndege imekamatwa kwa jambo gani? Kwa hiyo taarifa ni muhimu sana, na yeye kama mwanasheria mkuu wa serikali alitakiwa kuleta kwenye kamati ya Katiba na Sheria ikaelewa nini kinachoendelea juu ya mambo hayo. Na usiri huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuja kustukia mambo yanatokea mengine, ndege imetaifishwa, imefanya nini. Tuwe tunapeana taarifa juu ya mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na tatizo na changamoto hapa ya muda, ninachoweza kusema tu kuanzia sasa hivi tuongeze azimio moja la kuitaka serikali mashauri yote ambayo serikali imeshindwa mahakamani walete kwenye kamati husika, tujue wameshindwa kwenye jambo gani kabla ya kulipa hizo fedha za Watanzania. Hatuwezi kuendelea kulipa fedha za Watanzania katika mchezo mchezo tu ambao baadhi ya watumishi wa umma wanaenda kunufaika na hizo kesi, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais amelalamikia sana juu ya jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho ya katiba.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.